Yes, of course, we're back, we're back, we're back, we're back, we're back on the game. Tumerudi tena kwenye show yako ya burudani kabisa. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unaungana na sisi, kipindi hewani ni VOE, yani Voice of Entertainment kupitia 98.1 Hope FM. Ni kila siku ile ile time ambayo tunakuwa tuna meet, ni Jumatatu mpaka Ijumaa. So bana, tunayo story ambayo inatoka moja kwa moja kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Hii story bana inahusisha chati za muziki hapa 255, yanamaanisha Tanzania, ambapo wameweza kutoa wasanii wa hip hop ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwa mwaka huu 2024 kupitia mtandao wa Boomplay. E bana, msanii kupitia mitandao tofauti tofauti, kwa mfano wameweza kutoa wasanii kupitia mtandao wa Boomplay, Audiomack, lakini pia kupitia mtandao wa YouTube. Lakini kwenye hizi chati bana, inaonekana kama Darasa ameumiza kichwa sana. Darasa amekuwa noma kwenye hizi chati zote tatu, Darasa amekuwa moto sana. Nikipita kwenye mtandao wa YouTube amekuwa nafasi ya kwanza kwa kuongoza kwa kuwa na wasikilizaji au watu ambao wameongoza kutazama zaidi milioni 29, milioni 29 ndio ambao wameweza kumtazama Darasa kwa mwaka huu hapo 2024 kupitia mtandao wa YouTube. E bana, ngoja nipite chapchapu kwenye mtandao wa YouTube nikutajie wasanii wa hip hop ambao wameweza kutazamwa zaidi mwaka 2024 kupitia mtandao wa YouTube. Nafasi ya 10 amekamata Stamina akiwa na milioni 3.6, huku nafasi ya tisa ikiwa Young Killer, nafasi ya Young Killer akiwa na milioni 4.6, lakini nafasi ya nane yuko Jinako akiwa na milioni 6, lakini nafasi ya saba ya kwake Roma akiwa na milioni 6.5. Sita ni nafasi ya saba ni akiwa ni Roma, lakini nafasi ya sita ni AY Master. Nafasi ya tano ni Professor J akiwa na milioni 8.2. Nafasi ya nne ya kwake Kontawa akiwa na milioni 8.9. Ya tatu ni Nay wa Mitego akiwa na 10.6 milioni. Nafasi ya pili ya kwake Billnass Bill Nenga akiwa na milioni 16.7. Nafasi ya kwanza mtu mzima Darasa also akiwa na milioni 29. Of course Darasa mwaka huu amefanya ngoma na Harmonize, ngoma inaitwa Mazoea. Unaweza kusema kwamba ni ngoma bora ambayo ameweza kufanya mwaka huu Darasa, kwa sababu imekuwa ngoma ambayo pendwa sana. Unaongeleaje collaboration ya Harmonize na Darasa unapokuwa wanakutana kwenye mkwaju kama Mazoea ambayo imeanguka mwaka huu 2024, 2024?
Ah, kiukweli wanatisha ile kinoma noma, wamekuwa ni watu ambao voko zao zinaendana nini.
Mm. Yeah, of course ya ukiangalia hata the way Harmonize na inaweza kachangia kwa sababu the way Harmonize amekuja kufanya ile ngoma, amekuja baada ya kuachika, baada ya kuwa kuingia kwenye tafaruko tafaruko fulani hivyo mapenzi, that's why alikuja kupiga ile chorus ya Mazoea.
Ehe.
Wengi wakasema kwamba Harmonize akiwa kwenye kipindi kama hichi hapa sio kumpa chorus, huwa anaua kinoma noma, na tumeona hivyo hata kwenye ngoma kama Single Again Harmonize ameweza kukill sana kwenye, of course, kwenye ile verse ya ambayo ile kwenye ile ngoma ya Single Again. So ile ilitokana na maumivu ya mapenzi. So Darasa amesumbua sana kwa mwaka huu 2024. Chati hazidanganya. So unaona?
Ah, iko live kabisa hiyo haipingwi mwanangu.
Ya, Darasa amesumbua sana. Ukipita kwenye mtandao wa YouTube ameweza kusumbua ikiwa na milioni 29 ndio watu ambao wameweza kumtazama sana kwa mwaka huu 2024, lakini hata ukipita kwenye mtandao wa Boomplay bado pia ana milioni 22.5. Hii inaonyesha kwamba mwaka huu Darasa bwana, wana hip hop wameamua kumsikiliza Darasa. Lakini swali kubwa limekuwa kwa Young Lunya. Young Lunya amekuwa rapa bora 2023 kwenye tuzo TM na tuzo za Tanzania Music Award, lakini kwenye hizi chart, kwenye hizi namba za YouTube kwenye YouTube hajaonekana na Boomplay ndio amekuja kushika nafasi ya sita. Unadhani changamoto ni nini kwa upande wa Young Lunya?
Ah, shida ya Young Lunya wanadai kuwa na gubu kwenye kufanya kazi nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo hivi vimemfanya kushuka. Ehe.
Ah, kwa hiyo Young Lunya unataka kusema kwamba Young Lunya ni mtu fulani hivyo majigambo majigambo, yani anajiona sana before hajatoka huko.
Ya, yani hiyo iko wazi, ni mtu ambaye ana majigambo nini, ndivyo anavyosemekana, lakini sisi hatuko sure kuhusiana na ila hapo hivi swala, si ndio?
Yeah, of course inawezekana ni namba ambazo zinapatikana kwenye mtandao wake wa mitandao yake au platform zake. Wengi wamekuwa wakidai kwamba zinashuka, na hii inatokana na baada ya kuweza kusainiwa na lebo ya Sony Music pale South Africa ambayo ina wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kazi chini ya lebo ile. Wengi wamekuwa wakidai ile lebo of course kama haimpi nguvu sana, haimpi support sana kwenye kuhakikisha kwamba kazi zinaenda, kwa maana kwamba tumeona lebo zingine hapa Tanzania mfano WCB bana, Konde Gang Kings Music ambazo ziko hapa hapa Bongo, lakini wasanii wake wamekuwa wakifanya poa sana na wamekuwa wakienda viral kutokana na nguvu kubwa ambayo ilikuwa inafanyika. Ukiona ukimtazama kama Zuchu, simuona ameacha EP juzi hapa. Ya, EP ambayo imepewa promotion sana, yani utake usitake Utaisikiliza tu, yani ukiwa umekaa popote pale wewe ule mchongo utausikiliza.
Utaisikiliza tu.
Hii inatokana na promotion ambayo wamekuwa wakiifanya. So kupitia chat za muziki kama nilivyoweza kukutajia, Young Darasa amekuwa king sana kwenye hizi wasanii wa hip hop ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwa mwaka huu 2024. So congratulations kwa mwanetu Darasa kwa sababu wasanii wa hip hop wamekuwa wengi sana na wana kitu cha kujifunza, kwa sababu this time around tunaamini kwamba muziki nini?
Ni biashara.
Muziki ni biashara. Kwa hiyo usikomae kufanya muziki wako ambao watu hawauelewi, haiwezi kusupport na haiwezi kukaa kwenye game. So bana, alikuwa ni Darasa ambaye tulikuwa tunapita naye hapa kupitia VOE, bana, Voice of Entertainment ambayo inaruka kila siku kupitia bana 98.1. Mimi nakuwa hapa kila siku nakuwa na Angel ambapo tunakuwa tuna discuss na kuweka bayana kabisa masuala mazima ya burudani. Usiache kutufuatilia bana, usiache kudondosha comments yako juu ya kile kitu ambacho tunakizungumza hapa. Zaidi baadaye tutapita nazo hizi comments tuone maoni yako ni nini juu ya kile kitu ambacho tumekuwa tukikizungumza, au unasemaje Angel?
Haiko wazi hiyo, tusubiri tu kwenye comment wadondoshe vile ambavyo wanahisi viko sawa.
Kwa sababu unapokuwa unamsema Chino Kid, unapokuwa unamsema Darasa, mwingine Darasa sio msanii wake pendo, mwingine msanii wake ni Young Lunya. Kwa kwenye comment ya kwenye masuala mazima ya kutoa maoni, basi anakuja anatoa maoni yake juu ya kile kitu ambacho of course ameweza kukisikiliza. Yo bana, hii hapa ni 98.1 Hope FM ambapo tulikuwa tukipiga story kibao. Sasa hivi ni time ya bana out of the box, yani nje ya mipaka ya Bongo ambako kuna story ambazo zimeendelea kuchukua nafasi, story ambazo zimeendelea kuchukua headline kinoma noma kuhusiana na game yetu ya muziki. Hii bana inahusiana na
Sasa hii ni ile time yetu ya kupita kwenye comment za wadau wa 98.1 kwenye kipindi chetu pendwa cha VOE. Hapa namuona mwanetu Joshua Ramazani anasema kuwa alikuwepo kwenye show ya Chino Aisee, aliua ile kinomanoma. Pia hapa Janet Pasco anasema kwamba ile ngoma ya Darasa na Harmonize naikubali sana, maana nikifikiria mahusiano yangu ni hatari. Lakini pia Amy hajakaa kimya, amesema kwamba mmetisha sana hapo studio ile kinomanoma, na sisi tunamwambia hala.
Hala. Hala, wanaambia hala kama ya Mwijaku. Of course hizo ni maoni, hayo ni comments au maoni ya wadau ambao walikuwa wanasikiliza, walikuwa na sisi hapa kupitia 98.1 Hope FM. Hii hapa ni VOA ambayo inaruka kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunakuwa tunazungumza yale yote ya kiburudani. Bana, ngoma ambayo tunakuacha nayo ni ya kwake Darasa akiwa na Harmonize. Ngoma inaenda kwa jina la Mazoea. Tutakutana next time. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Chris Junior Official, lakini huyo anaitwa Angel Maraika Cutie. Bana, mimi naitwa Chris Junior Official by the way.